Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi mtu wangu. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria Return of Champion sasa hivi wapo kule nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali. Unafahamu kama Young African waliweza kucheza mchezo wa kwanza pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, Dar es Salaam, Tanzania, na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa Young African kuweza kuruhusu bao 1-0, na watu wakaweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa siku ya Yanga Day pamoja na mchezo huo, lakini sasa hivi unaambiwa kikosi tayari kimeshaweza kuwasili pale Nigeria na unaambiwa kwamba wamekwenda na wachezaji 20 tu. Sasa kitendo hicho ambacho kimeshtua watu wengi sana, wachezaji 20, kwa hiyo kuna wachezaji wengine wameweza kubaki Tanzania kwa sababu kikosi cha Young African akijumuishi na wachezaji 20 peke yake. Kwa hiyo mimi nimekusogezea majina ya wachezaji 20 hao ambao wameweza kuwasili pale nchini Nigeria kwenda kukipiga Jumapili hii kwenda kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kuangalia kama namna ya kuweza kwenda kupindua meza kibabe, huku msemaji wa klabu ya Young African akisema kwamba no treaty no surrender, yani hakuna kuweza kuweka mtoto chini, ni kupambana mpaka silaha, mpaka tone la mwisho la damu ndio unaweza kupata matokeo ambayo wanayotaka. Kwa hiyo wao wamekwenda na matokeo moja tu kwamba ni ushindi na sio kitu kingine. Sasa mimi nikusogezea orodha hii, na mtu wa kwanza ambaye ameenda kule nchini Nigeria ni Djigui Diarra. Huyu ni goalkeeper namba 1 kabisa wa klabu ya Young African. Pia kuna Eliki Johola, hapa nazungumzia pia huyu na yeye pia ni goalkeeper namba 2, na goalkeeper namba 3 nazungumzia kijana Ramadhani Kabwili, pia yuko pale nchini Nigeria. Huko kwenye upande wa safu ya ulinzi inaongozwa na Shomari Kibwana, yuko pale nchini Nigeria. Kuna Paul Godfrey, kuna Adeyum Saleh, kuna Abdalla Shaibu Ninja, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, pia yupo Dickson Job, pia yupo Yannick Bangala ambaye kuna mchezo uliopita akucheza na watu wengi walikuwa wakimlaumu kocha kwa nini aliweza kumpanga Dickson Job na akamwacha Yannick Bangala. Kwa hiyo Bangala leo ameweza kujumuishwa katika kikosi hicho. Pia kwenye upande wa viungo yupo Mukoko Tonombe, ticha mwenyewe akiweza kuwatichi viungo wake. Pia kuna Deus Kaseke ambaye pia mwalimu aliweza kulaumiwa kwa nini aliweza kumwacha nje Deus Kaseke na kumuingiza Nchimbi. Watu walikuwa na imani kabisa Deus Kaseke akiingia anaweza kabadilisha mchezo. Pia yupo kijana hapa nazungumzia Faridi Musa, pia amejumuishwa katika kikosi hicho. Kuna Zawadi Mauya, pia yupo mbadala wa Tuisila Kisinda, hapa nazungumzia Jezi Moloko. Moloko pia ameweza kujumuishwa katika kikosi hichi. Kuna Dickson Ambundo, pia kuna Faisal Fei Toto Marashi ya Karafu. Huku kwenye upande wa washambuliaji kuna Elitieli Makambo, kuna Yakuba Sonyi na Yusuf Asumani ndio ameweza kuongezwa, ambao wameweza kujumuishwa katika kikosi hichi ambacho kimeelekea kule Nigeria kwenda kutafuta magoli mawili na kuendelea ili waweze kuvuka nafasi hiyo ama wapate draw waelekee kwenye matuta. Na ni kitu ambacho kwa kule Nigeria kimekuwa ni kigumu sana kwa sababu klabu ya Young African hapa Tanzania kucheza bila mashabiki, lakini kule Nigeria wao wameruhusiwa Kuweza kucheza na mashabiki, na unajua kwamba mashabiki ni sehemu ya mchezo, wanaweza kufanya namna yote kuweza pia kuongeza morali ya ushindi kwa timu yao. Lakini Young Africa wanasema kwamba kama wao walishinda kwa Mkapa, basi na sisi tunakwenda kushinda nyumbani kwao. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young African iweze kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Weka maoni yako hapo chini kwenye.